Siwezi kuenda kando na ile chama imedecide kama Secretary General. Tumedecide tunaunga BBI mkono, although I have my reservations. My reservations are this. BBI task force iliandika kuwa wakishamaliza wateue special committee experts waiangalie, watoe yale maneno yanatakiwa kufanyika. Sasa badala ya kuappoint technical committee, wana extend time ya task force. Mi nasema hivi, Wakenya, kaeni macho. Wanaweza extend hivi, tuendelee na maneno ya BBI, BBI mpaka 2021, bado tunaongea maneno ya BBI. Wasituvishe kilemba cha ukoka, waende haraka wamalizane na hiyo maneno ya BBI. Kwa sababu ifwe khwakalile khuli BBI, BBI, ne Ruto khalikho campaign. Ifwe khwakalile khuli BBI, BBI, ne Ruto khalikho khamala sibala. Hapana. Kama ni kilemba cha ukoka, wawache hiyo mchezo. Kama ni BBI iwe implemented, let's move quickly and implement it. Nilipokuwa nikifika hapa, nilisikia wenzangu wakisema wako na right yao ya kuenda Sugoi. Yes, you have a right to go to Sugoi. But let me tell you this. Uchumi wa Kenya umeharibika. Kweli au rongo? Uchumi umezoroteka kabisa. Sasa hata KRA, taxman, ameingia kwa vijiji. Kama uko na CDF, unapatia Project Management Committee, wamefika kule. Wanataka hata yule fundi anafanya labor contract, anapata labda faida ya shilingi 100,000, atoe ushuru. Yaani wamefika mpaka kijijini. Kama siku za ukoloni walikuwa na hut tax. Kama walikuwa na many huts kwa boma lako, kila hut unalipa ushuru, kila hut unalipa ushuru. Ndio mahali KRA imefikia, kwa sababu uchumi wa Kenya umeharibika. Ukabila bado iko. Hata wakati tunatangaza BBI, tukimaliza maneno ya BBI, rais anaendelea kuteua watu wa kabila lake kwa vyeo mbalimbali. So hiyo tribalism bado iko. Nani walileta hii maneno? Kuharibu uchumi na kuleta hii ubaguzi wa kikabila. Si ni Uhuru na Ruto? Si wao ndio walileta hii maneno wakaharibu Kenya? Sasa mi nasema hivi, nimesikia Papa Noah kakhalomano mala nesindukha mzee. Oli Uhuru aendelee ng'ali ng'ali. Mala Uhuru nabuloma ali kenya khuba president. Alipoamua kuwa anataka kuwa president, alijua yeye umri wake bado ni mdogo. His failing to plan for his future does not make an emergency for us Kenyans to look for him a post. It doesn't. Yeye na Ruto wake 2022 wote home. Both. Hatutaki wabakishe mtu mwingine nyuma. Kama Uhuru anaenda nyumbani, aende na Ruto wake, kwa sababu shida za Kenya were created by these two. We cannot, hatuwezi kaa hapa tuseme Uhuru ni mzuri, Ruto ndio mbaya, au Ruto ni mzuri, Uhuru ndio mbaya. No. They are like Siamese twins, joined at the hip. Mmoja akienda, wanaenda wote. So nyinyi mnaenda Sugoi, fanya halahala, enda kila siku, mkule hizo vitu kabisa, kwa sababu 2022 hao wote home. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana, Mheshimiwa.